Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Theopista Malya amesema kwamba baba mzazi wa mtoto huyo ndiye aliyegundua kupotea kwa mtoto wake na kisha baadaye kuanza kumtafuta, ambapo alikuja kugundua kuuawa kwa mtoto wake na mama yake wa kambo, ambapo anadai kwamba mama yake huyo alimpiga kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake, lakini vile vile alimpiga na mateke katika maeneo ya kifua pamoja na kichwani.
Baada ya kufuatilia tuligundua kwamba mama huyu alimtandika mtoto huyo, lakini pia alikuwa anamkanyaga sehemu za kichwani na kifuani, ikapelekea kifo chake. Na baada ya kuhakikisha kuona kwamba huyo mtoto amekufa, alimchukua akaenda akamtupa umbali wa kama mita 352 kutoka nyumbani wanapoishi. Lakini polisi walipofika walimchukua mtoto huyo kumpeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa daktari, igundulike ni kitu gani kimepelekea kifo chake. Lakini sababu iliyopelekea kumpiga huyo mtoto ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili huyo mtoto alikuwa machungani na ng'ombe wawili walipotea. Ndio kilichopelekea huyo mama kumpiga mtoto huyo mpaka kumuua. Huyu mama kwa hiyo yuko magereza kwa ajili ya kesi hiyo ambayo inamkabili ya mauaji.
Kamanda Malya amesema kwamba jamii ya wafugaji imekuwa na desturi ya kuwatumikisha watoto wadogo hasa kwa kuwapeleka machungani kuchunga mifugo mbalimbali bila kuwapeleka shule, jambo ambalo ni ukatili. Na katika kulidhibiti hilo basi jeshi la polisi linatumia sasa polisi kata ambao wapo katika kata hizo kuweza kutoa elimu hiyo. JC Lianda, Azam News, Songwe.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.